Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea alama ya mwenye tabia mzuri. Siku ile tulielezea ni kuwa na maneno mazuri. Na maneno mazuri, nipende nitanabahishe, si maneno mazuri ya mwanamume kumwelezea mwanamke kama namna wanavyoita, wewe una maneno tamu. La, ikiwa yule mwanamke ni mwanamke, yani tukizungumza Kiswahili mwanamke, yani si mke wako, hufai kumpa maneno mazuri yasiyofaa. Maana kuna maneno ni mazuri, lakini mahala unapopeana si pazuri. Lazima unene maneno mazuri kwa mahala pahali pazuri. Mathalan, hufai kumwambia ambaye si mke wako, mimi saa zote ukuwaza wewe, mimi siwezi kula bila kukufikiria wewe, mimi siwezi kulala bila kukufikiria wewe. Kweli maneno mazuri, lakini mahala unapoyazungumzia si pazuri. Kwa hiyo tusitukue tu maneno mazuri, wewe ukatoka ukana ustadhi ametuambia bwana tuambiane maneno mazuri, uizengelee mwanamke au mwanamke aizengelee mwanamume, wapeane maneno wanene. Ustadhi pia amesema kuambiana maneno mazuri bwana, tena utie na hadithi alkalimatu tayyiba sadaka bwana, kineno neno zuri bwana ni sadaka. Tutakwambia la, hapo ni madhambi. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu zuri si mahala pake. Kuna watu kwa kuzungumza na wasiokuwa waume zao au wasiokuwa wake zao hunena maneno tamu mno, mpaka yule mke saa ingine akisikia akiambiwa bwana, mume wako mashallah hodari kunena, ana ulimi tamu, hushangaa, mbona hunu utamu? Au mimi ni mtu wa diabetic sifai kuambia maneno tamu? Maana kuna watu utafikiri wale wake zao wana maradhi ya sukari ya maneno, si sukari ya kula. Hata kumwambia maneno tamu hucha zungumza, mahala pa kuyamwaya, mahala pa kuyatawanya ni kwa mke wako. Na mume na mke hawana limiti katika mazungumzo. Ikiwa mwafaa kufanya, je kunena, nenani mutakayo, afadhali kufanya kuna limiti. Kwa hiyo yatakiwa kuambiana maneno mazuri, maneno tamu, hasa baina mume na mke. Angalia Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alipita akamsikia mume humwambia mkewe kwa lugha ya sasa hiyo mistari. Akajua tu Sayyidina Umar kwamba huu bwana humpanga huyu mkewe, lakini alisemaje? Hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, hunu ni urongo, lakini Mungu apenda. Mahala kama hapa kuambizana apenda. Zingine umwambie mkeo uko safari, vipi walala vipi? Kulala nikiwa mbali na wewe hata mahala gani? Mimi kulala na wewe hata jela huona mmelala peponi, lakini nikilazwa peponi bila wewe huona mmelala jela. Pangine mekoroma hata majirani walikuwa hawakupata usingizi kwa koromo zake, lakini mpe neno angalau ahisi kwamba wamuhisi ukiwa mbali. Mume wangu umekula? Nimekula, kuizuilia hiyo ndaa tu, lakini hata husikia hiyo hamu ya kula. Una nini? Niko mbali na wewe. Kumbe mmemaliza chapati za watu. Haya ni maneno, hata kama ni urongo, lakini tumeruhusiwa katika mahala kama hapa. Lakini wende umwambie mtu mpange mistari ambaye hastahiki, hafai, wapata madhambi. Sasa ikiwa hutomwambia mke wako, jua utakwenda kuambia asokuwa mke wako, uipatie madhambi, na ulikuwa una nafasi uipatie thawabu. Na wewe mwanamke usipomwambia mumeo, utakwenda kuyasema pengine ambako hapafai. Nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuambiana maneno tamu, maneno mazuri. Ukimwona mtu huzungumza mazungumzo mazuri, jua ni moja katika alama ya kuwa yeye ana tabia njema. Kadhalika katika alama za kuwa una tabia njema, albu'du an badha'ati alqawl, kuwa mbali na maneno machafu, badhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Atuambia katika hadithi, laisa almu'minu bitaani wala laani wala alfahishi wala albadhi. Muumini hana sifa hizi nne. Ukijiona wewe una sifa moja katika hizi nne, Mtume swalla sallam asema laisa almu'min, si muumini huyo. Bitaani, apendaye kutan, tan ni kudunga, maana yake kutukana. Ukiona wewe apenda kutukana tukana, haswa kutukana dhati, kuna tofauti. Kuna kutukana dhati na kuna kutukana sifa. Kusema mathalan warongo ni watu wabaya, wezi ni watu wabaya, hii watukana sifa, na hii kuelezea waqi. Lakini dhati, wewe fulani kwa jina, haitakiwi, haitakiwi kabisa. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi katika Qur'ani, la'natullahi 'ala al-kadhibin, inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin al-fasiqin, hutajwa sifa, si sana dhawati. Utakuta dhati mara nyingi yalotajwa pengine ni Harun na Hamana na Karun, lakini we angalia, Abu Jahali hakutajwa, Abu Lahabi alitajwa, na malengo ya kutajwa ni kutaka kuenesha tahaddi, challenge ya Qur'ani kwamba wewe utaingia motoni, huwezi kusilimu. Lakini hawakutajwa walikuwa wangapi wa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lengo si fulani, lengo ni sifa fulani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa almu'minu bitaani, mu'min hawi ni mwenye kutukana tukana, wala laani, wala mwenye kulani lani, halani mu'min halani kitu, na hakuna kitu kibaya kama kulani. Na ujue ndio kitu pekee yake ukikifanya lazima kende mbinguni, ni lana. Lana ukiitoa yenda mbinguni. Ikifika mbinguni, mbinguni si mahala pa lana, haipandi, hushuka. Ikishuka sasa ile lana huja kwa yule alolaniwa, astahiki. Ikiwa yastahiki, bop, humpata. Haistahiki, hairudi kanena hupotea, hukurudia wewe. Lana pale unapomlani mtu, unalana ule mwana lana we, hakuna neno, ile lana upanda mpaka juu. Ikifika milango imefungwa mbinguni, hakutakiwi mambo ya lana lana, hushuka sasa ile lana. Ikishuka sasa humwendea mwanzo ule mwenye lana, akaangalia, je, anazo sababu za hii lana imfikie imwangukie? Ikiwa anazo humwangukia, ikiwa hana hukurudia mwenyewe. Kisha ukazengea, mimi sijui nina ukorofi gani, sijui nimehusudiwa na nani, kumbe wewe mwenyewe umejilani na wewe hujui. Au mzazi akasema huyu mwanangu sijui amepata nini, kumbe alimlani yeye na alikuwa stahiki lana. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha wanawake, akamwambia nyinyi wanawake, mambo ya waitia motoni ni mambo mawili ya msingi. Haya ndiyo sababu kubwa za wanawake kuingia motoni, tukthirna lana. Mwanzo mwapenda sana jambo dogo tu, una lana wewe, ungepika mahamri yakaungua. Sasa kuunguza mahamri pia ni lana. Salala. Au mumewe akimudhi tu kidogo, wewe una lana wewe, la haula wala quwata, kidogo lana tayari. Anamwambia nyinyi mwakithirisha lana. Kwa sababu gani mwakithirisha lana? Zile lana zawapata wao wenyewe, kwa sababu si jambo la kulaaniwa, yeye hulilani. Hata simu utasikia simu yangu ina lana. Simu na lana wapi na wapi? Mmemfanyia nini Mungu simu hiyo ikawapata lana? Simu haiwi na makosa, makosa mwewe mtumiaji simu. Sasa unenapo hii simu yangu sijui ina lana gani, ina lana ini ni simu haiwezi kuwa na lana, mwenye lana itakuwa mwewe mwenye simu. Sasa mwanzo mwakithirisha lana, la pili watakfurna alashira. Wewe waangalia, na mwanamume akiwa na sifa hii huwa ana sifa ya kike. Vipi umekaa na mke siku za kukaa, siku anapofanya kosa, si mke ule, mimi nilijua kitambo, nilikuwa nikimuona mimi, mmemstahimilia tu siku zote, hakukosea, siku moja tu imekuwa hana kheri hata moja. Hii ni sifa ya kike. Mtume alisema we mwanamume hufai kuwa nayo, sema ni mtihani umetokea, Mwenyezi Mungu ameuleta, Mwenyezi Mungu ataniongoza mimi, amuongoze na yeye. Lakini hii sifa ilipewa wanawake kwamba wanawake keti naye, lakini siku unapotetea chako kimotoni. Mume ule, mi babangu alinilazimisha tu, nilikuwa simtaki kamwe, na pangine alikimbiana kwao.
Mimi sijui aliniroga. We nani mpaka urogwe? Binti ya Mtume? Sijui alinitilia dawa gani, wallahi mimi nilikuwa humkimbia, lakini aliniambia mpaka nikuoneshe nikuoe. Ulitiwa pingu? Ulitiwa mapolisi? Ulikutaka we mwenyewe ukateza na harusi ukaenda na holi, ati leo ilikuwa si mume, mimi nilikuwa namuona. Wewe ukimwangalia tu yale mato yake utajua yule si mume. Haula, mato ya mume huwa iye na mato ya yasokuwa mume huwa iye. Basi hata hakosi ni nini? Ushamuudhi. Ukimuudhi, pengine hata hukumuudhi, umeoa tu basi. Ukishakuoa au ule ni mume, ye mwenyewe mwanzo si angekamilisha huku huku kwenyewe. La haula, anze sasa akupakaze, ndo akasema hili ndo liwafanyao waingie motoni. Kwa hiyo mumin hawi kutukana wala halani wala alfahishi, wala hafanyi machafu. Fahishi ni lolote ambalo kwamba hata kulizungumza haifai, huitwa fahish. Fahish Kiarabu ni jambo hata kulizungumza haipendezi, kulizungumza pia mbele za watu. Wala albadhi, wala haneni maneno machafu machafu, maneno ya kawaida tu, mshenzi, pumbavu, mjinga. Muumini hana haya. Kwa hiyo katika alama za kuwa wewe una tabia njema ni kuepuka kuzungumza maneno machafu, badhaatul lisan, mwenye ulimi mchafu. Ulimi mchafu si ule ambao haukupigwa mswaki, ni ule haujui neno zuri. Utasikia watu wengine tahadhari naye yule ana ulimi mchafu, anaweza kukutukana hata ukaoshwa na maji ya Zamzamu asikutahirishe. Si sifa hii. Na wengine huijisifu hasa kusema wewe unijui mimi, he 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 he, ulizia mimi nikikupaka wewe nitakupaka mpaka walioko makaburini niwafufue. La haula wala quwwata. Si sifa mtu kuwa na ulimi uchafu. Ulimi atakiwa ujue kusema mazuri. Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'ani? Qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyotuambia, waambie waja wangu wasiseme mazuri. Hakuambiwa sema mazuri, hiya ahsan, zuri zaidi, sio zuri. Kuna zuri na zuri. Tumeambiwa tu sisi Waislamu twatakiwa tukizungumza tuangalie zuri zaidi ndo tulizungumze. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.